Tuelekee Mombasa sasa ambapo tamasha la pili la bahari Afrika Mashariki limezinduliwa huko Mombasa, ambapo linatazamiwa kuinua sekta ya utalii kupitia mashindano tofauti baharini pamoja na utunzaji wa mazingira katika fuo za pwani. Serikali ya kaunti pamoja na ile ya kitaifa na wadau katika sekta za utalii na mazingira wamesema kuna haja ya hamasisho zaidi kuhusu utunzaji wa mazingira baharini. Mwanzilishi wa tamasha hilo Hamis Mwanguya amesema tamasha hilo litajumuisha aina mbalimbali za burudani, michezo na majahazi pamoja na mashindano ya ngamia.
Kasa wengi walikuwa wanapanda katika fuo zetu za bahari, lakini kwa sababu kuna utafiti ambao tumekuwa tukiufanya miaka kadhaa iliyopita, ni kwamba takataka zimekuwa nyingi, hasa zikiwemo hizi za plastiki. Kwa hivyo ni moja kati ya lengo ambalo kwamba litaweza kuhusisha jamii kujua kwamba wakati wanatupa takataka zao, hizi takataka hazibaki kwenye majumba yao.
We would like to urge all members of the public to conserve our beaches, that is by avoiding pollution where necessary, especially the plastics, because the responsibility of keeping our beaches clean is for all of us.
Na tungependa ili tamasha liendelee kukua na kuvutia zaidi. Na katika hilo tamasha pia tunaangazia masuala ya conservation, kwa sababu tuko na lot of heritage ambayo iko along the Tudor Creek na pia ambayo inakutokana na masuala yetu ya bahari.